Wewe, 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 tunakuheshimu lakini wewe William Ruto, wewe tunakuheshimu lakini Ol Kalou ndio huyu William Ruto, huyu hapa. Wewe William Ruto, wewe, wewe tunakuheshimu lakini wewe.
The reports that are reaching Siasa Hub is that huenda Methu John, Nyandarua senator, akashikwa. There are some statements that he has made which are not good to the President of the Republic of Kenya. Remember last time when we had Mazishi on the same Ol Kalou constituency, he attacked the president, telling him that he respects him, but he doesn't fear him. Something that brought and elicited many, many views across the world actually, because many leaders kutoka Tanzania, Uganda and other countries walizungumza jambo ambalo lilizungumziwa sana. Sasa kuna maneno ambayo ameyatamka ambayo huenda yakamletea shida. Remember kulikuwa na ile group ya Linda Mwananchi ambayo ilikuwa ifike pale siku ya kesho on 12th of July kumfanyia kampeni yule ambaye ni candidate wao wa DCP ambaye ni Sammy wa Kamau, lakini wamesema kwamba hawawataki pale. Anauliza wanaenda kufanya nini? He's asking Moses Kuria, why are they going there? Is that Gatundu? Moses Kuria wanaenda kufanya nini pale? So he's asking, what are all these leaders going to do there? Those are some of the questions ambazo, lakini kuna statement ambayo ameizungumza, nataka tuisikilize kisha baadaye tuendelee. Remember, by the way, mbunge wa Kipipiri ambaye ni Muhia, ambaye ni mmoja wa wale ambao wameachiwa kufanya kampeni eneo lile la Ol Kalou constituency, pia alizungumza kitu fulani. Nitakwambia ni kitu gani alizungumza ambacho kimemletea shida hadi sasa. IEBC imempiga faini ya shilingi milioni 1.5 kwa matamshi yake ambayo aliyatamka. Pia nitakuwa nawaelezea ni matamshi yapi ambayo Kipipiri Member of Parliament Muhia alizungumza, lakini ningependa tusikie what John Methu amezungumza.
Wewe William Ruto, wewe unasema unataka kuleta maendeleo hapo Ol Kalou. Wewe tulikuchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa miaka 4 kabla Kiaraho hajaaga ulikuwa wapi? Hii maendeleo unasema utafanya kwa miezi 8, miaka 4 ulikuwa wapi? Wewe tumekujua na tumekuchanuka. Wewe, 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 tunakuheshimu lakini wewe William Ruto, wewe tunakuheshimu lakini Ol Kalou ndio huyu William Ruto, huyu hapa. Wewe William Ruto, wewe, wewe tunakuheshimu lakini wewe wakiongozwa na seneta ya Nyandarua Gitungati Kaba Methu.
Seems like John Methu doesn't fear the presidency and the president himself, because he's saying wanamuheshimu but hamuogopi. So let's ask ourselves this question. He's asking those leaders from mawaziri, he's asking those members kama Moses Kuria, ma PSS ambao wanatoka very far kuenda kufanya kampeni pale. Anauliza why, why, why? Mbona wanakuja kufanya kampeni katika constituency ambayo haiwahusu? Why can't they go and campaign in their own counties? Someone is coming from a very different county to go and start campaigning on Ol Kalou. Ndio swala nauliza, watu wa Ol Kalou waachiwe wafanye kampeni ya Ol Kalou. Let each and individual go and campaign at his own place, at his own county, at his own constituents. That is why even Rigathi Gachagua has not gone to campaign in Ol Kalou. Rigathi Gachagua is not going to campaign in Nyandarua County. Let the people of Ol Kalou or Nyandarua County campaign for their own people. Let the governor of Nyandarua campaign for his candidate. Let the whoever who comes from Nyandarua campaign for their candidate. Why are people coming from Western? Are people coming, Farouk Kibet from Western? Are people coming from as far as Pwani to just come and start doing campaigns in Ol Kalou constituency? They are saying, let the people of Ol Kalou vote for their own and favorable candidate. Let not Start bringing Kipchumba Murkomen, bringing people from very different places who doesn't even know the people of Ol Kalou, who doesn't even know the narrative on the ground, who doesn't even know what's happening in Ol Kalou, in Ol Kalou constituency. Where has the president been for all these years that he is now ready to do maendeleo in less than 8 months to election? Where has the president been since the former Nyandarua ama Ol Kalou member of parliament ali akufe? Tangu achaguliwe 2022, Ruto amekuwa wapi? Ndiye anaanza kufanya maendeleo sasa hivi. Those are the vivid questions Methu is asking. The former Ol Kalou member of parliament alikuwa, they were friends. Mbona hakuwa anafanya maendeleo pale? Mbona hakuwa anapeleka pesa pale? Mbona hakuwa anapeleka pipes za maji pale? Mbona hakuwa anapelekea watu gas na mattress? Why is he doing it now? Those are the questions John Methu is directing to the President of the Republic of Kenya. That is the questions is directed to those people coming from different counties and different regions to campaign for the Mchina in Ol Kalou. They are saying, let the people of Ol Kalou and let the people of Nyandarua County campaign for their own candidates. That is why he's even asking, what is Edwin Sifuna going to do there? The Linda ground wanaenda kufanya nini huko? I mean, Linda Mwananchi wanaenda kufanya nini huko? Watulie. Sifuna, I mean, Methu anasema he is capable of handling everything kwa ground. Anasema ako sawa, anaweza handle kila kitu. So that is the sentiments that have been made by Methu Senator ambaye, ama Senator Methu ambaye ni senator wa Nyandarua, who is in charge of the campaigns pale Ol Kalou kwa DCP candidate ambaye ni Sammy Wakamau. But also, the other side, there is a statement that Kipipiri member of parliament alifanya, alizungumza, ambayo imemletea shida mpaka amepewa fine ya 1.5 million from IEBC. And wengi wanajiuliza, hii ni statement gani ambayo alizungumza? What did she say that is bringing all this confusion in the IEBC and the leadership of the IEBC, from the chairperson to the deputies and etc., etc.? What is it? Which statement did she make? So there is the statement alifanya. This is the statement alizungumza. Though it's in Kikuyu. Just listen to her.
Na mũndũ ũretwo Moses Kuria atware ũrimũ ũcio wake kũnene mũno. Arauga atĩ makarehe andũ na mũgithi, ibandĩ icio marendia, andũ acio maumĩte nja moke maikie kura. Andũ a Tumaini gĩtuo kĩanyu kĩha? Mũgaikara andũ ikũmi ikũmi, muona mũndũ ũtarĩ wa gũkũ, ĩha kamera, kamera ĩha, mũndũ ũtarĩ wa gũkũ agakorwo atigĩire mũka ATM card, atigĩire mũriũ title deed, tondũ agĩũkĩra agekora thibitarĩ kana Sayuni. Kwa hivyo kama wewe, si ndivyo? Si ndivyo? Harambee! Kesi tutafanya baadaye. Magoti makĩirwo arũme na atumia, nĩ tũgathiĩ igoti-inĩ. Kwa hivyo kama wewe unatoka Nakuru, Kaptembwa, umeambiwa na Mheshimiwa Gikaria ukuje upige kura hapa Tumaini ama Mirangine, ukuje ukijua chochote chaweza kutokea, chochote chaweza kutokea. Nĩ mũgetĩkĩria ageni gũkũ tũikie kura, maikie moke maiye, nĩ mũkarangĩra kura. Kura ya Ol Kalou itapigwa na mwananchi wa Ol Kalou. Ũmũthĩ ndĩrona mamũreheire wa igũrũ, makarehe anga mamĩnĩsta na andũ acio othe. Rĩrĩa bara cianyu irarĩ njũru mararĩ kũ? Andũ aitũ mũtigetĩkĩre kũhenio. Thirikari ĩno nĩyo ĩtũhinyĩrĩirie ĩgatũkinyia harĩa tũkinyĩtie. Koguo thirikari ĩno tũreka mũkũ mweri 16 nĩgetha 2027 nĩ kũmĩinũ nĩ gwĩka atĩa? Mũcemanio ũyũ wĩna atumia, atumia guoko igũrũ. Ai wewe mũtumia we, atumia guoko igũrũ, atumia harambee, harambee. Mwana ũyũ witũ aramenwo tondũ ndarĩ aciari, ndarĩ ithe na ndarĩ nyina. Gũkũ kwĩna ciana nyingĩ mũno itarĩ aciari, gũkũ kwĩna atumia aingĩ mũno matarĩ athuri, gũkũ kwĩna athuri matarĩ na atumia. Othe baba wao nĩ Ngai. Ona Kamau baba wao nũ? Ona mũmbunge ũcio wa UDA angĩrehwo nĩ mamĩnĩsta nĩ Kamau ithe mũtiramũĩ Kamau wa Ngotho? Thirikari ĩrathiĩ ĩreheria rĩtwa Ngotho atĩ nĩgetha mũtikanamenye etagwo Kamau wa Ngotho ona